Sasa ikiwa bado sakata la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likiendelea kuchukua taswira mpya katika nchi ya Tanzania, huku walio wengi pia wakiendelea kutoa maoni yao kwa namna gani wameweza kuhakikisha hili jambo linaweza kuchukuliwa kwa ukubwa zaidi, lakini pia kuingiliwa kati kuhusiana na wale wote ambao walikuwa wameweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Ikumbuke siku ya jana makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi pamoja na katibu mkuu John Mnyika akiwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi ambaye na yeye pia aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi kwa siku ya jana wakati wakiwa katika ofisi za kanda pale Kadege katika mkoa wa Mbeya. Sasa hiyo imekuwa ni moja kati ya stori ambazo imekuwa ni kubwa kwa kweli siku ya leo mara baada ya kuonekana kwamba Chadema walikuwa wanahitajika kuweza kufanya kongamano pale katika jiji la Mbeya kwenye viwanja vya Rwanda Nzovwe. Ndipo hapo ambapo wao jeshi la polisi kupitia kwa viongozi wakubwa waliweza kutoa amri kwamba kusitisha hilo kongamano ambalo lilitakiwa kufanyika kwa siku ya leo. Lakini pia kukawa na moja kati ya migumzo na mijadala mizito huko mitandaoni, huku kila mmoja akiweza kuhakikisha anatoa msimamo wake kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa baada ya siku ya leo kuweza kuwa hot kweli kweli, ambayo ni siku iliyokuwa imepangwa rasmi kwa ajili ya kuweza kufanya mikutano ya hadhara, lakini pia kumekuwa na watu wakiendelea kutoa maoni yao kwa namna gani wameweza kusikitishwa na hizi taarifa. Siku ya jana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe aliweza kulaani tukio hili, ni kwa namna gani limeweza kuwashitua, lakini pia ni kwa namna gani limeweza wao kama upinzani wameweza kupata hofu kupitia sakata hili. Lakini pia siku ya leo makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuendelea kushikiliwa kule na zikaripotiwa taarifa kadha wa kadha kuhusiana na namna ambavyo jeshi la polisi limekuwa likiendelea kuwashikilia hawa watu. Lakini hii leo pia mwenyekiti akawa amefunga safari kutoka Dar es Salaam kuja mkoa wa Mbeya ambako alikuja kwa ajili ya kuweza kufahamu kuna nini ambacho kinaendelea mara baada ya kuweza kukamatwa kwa baadhi ya viongozi huku wakiweza kushikiliwa na jeshi la polisi la mkoa wa Mbeya. Sasa mara baada ya kuweza kutua katika viwanja vya Songwe Airport kule, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi na kuweza kuwekwa chini ya ulinzi kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi mkubwa ambao umekuwa ukiendelea. Na moja kati ya kauli ambazo za polisi wanazungumzia ni kusema kwamba wao kama polisi hawajasitisha shughuli zingine zozote zile za mikutano ya hadhara iwe ya ndani au ya nje, lakini wao wameweza kusitisha kongamano la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba wamekuwa wakichochea uvunjifu wa amani na kuwashinikiza vijana kuingia barabarani kwa ajili ya kuweza kuleta mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa basi, siku ya jana wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa TLS aliweza kutoa msimamo wake na kuzungumzia kwamba wao kama TLS watafanya msimamo na msimamo wao ni kuhakikisha basi wanalifuatilia kwa karibu tukio hili. Sasa hii leo pia kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, wakili Boniface Mwabukusi ameandika haya yafuatayo. Amesema, wewe unayemshikilia Advocate Tundu Lissu bila kuzingatia mahitaji ya afya yake, utawajibika binafsi kwa madhara yoyote atakayomfika. Hakuna kosa lolote alilotenda yeye na wenzake waachiwe mara moja. Usalama wa wakili mwenzetu na wote waliokamatwa ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo alikuwa ameandika wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuona hili ambalo limekuwa likiendelea. Sasa nikusomee komenti za wadau ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwingine anasema muda wa kumlinda wakili mwenzetu sasa. Mwingine anasema wanamshikilia bila hata sababu. Mwingine anasema safi sana mheshimiwa wakili msomi Boniface Mwabukusi kwa kupaa sauti, anayemshikilia Tundu Antipas Lissu atawajibika kwa lolote lile. Mwingine anasema kwamba majina ya mawakili wote walioshikiliwa yawe noted, kuhakikisha wote wanalindwa. Mwingine anasema kwamba lazima kushughulika na hawa polisi kwa vyovyote vile na kwa uwezo mmoja mmoja. Mwingine anasema kosa walilolifanya hata ukiwauliza polisi wataanza kushangaa. Mwingine anasema hebu toweni mfano kwa mmoja ili waelewe kuwa wanasheria huwa hawataniwi.
Mwingine anasema huyu bi mkubwa anajitoa sana ufahamu, anaangalia kozi bado kitambo tu. Mwingine anasema hapa kuna rais bwana. Mwingine anasema unyofu wa sentensi uendane na utendaji wa Mr. President. Mwingine anasema da, mambo hizi kabisa zimekuwa zikihatarisha zaidi. Mwingine anasema mawakili wote unganeni na Mr. President bila kujali tofauti zenu, kupaza sauti ya kisheria zaidi ya juu ya huu ujinga ambao umekuwa ukiendelea. Mwingine anasema asante sana mawakili kwa kupaza sauti, maana watu wanafanya makusudi wanayotaka kwa uhuru bila uoga. Mwingine anasema polisi wetu kina kuwa wanazingirwa sana na watawala. Mwingine anasema mwamba katoka hadharani sasa. Mwingine anasema kwa hiyo unawatisha au vipi? Mwingine anasema haki za wakili wengine zizingatiwe. Mwingine anasema tuingie tu barabarani, hao watu wataweza kuhakikisha basi tunaonyosha kweli kweli. Mwingine anasema mnajitekenya na kujicheka nyie, hamna jipya, endeleeni na maigizo, mmekaa kama mayatima wa madaraka, hamna sera hii yote mnaleta na tunazima zote tunawasha kijani. Mwingine anasema mkuu nakubali sheria ifanye kazi, muovu apate adhabu kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana ni kwa namna gani basi wote wanaweza kuhakikisha wanaachiwa huru, huku baadhi ya watu pia wamekuwa wakiona ni kwa namna gani basi hili jambo linaweza kufika pale ambapo walikuwa wanatarajia kuweza kuona linaweza kufika. Sasa hiyo imekuwa ni mambo ambayo yamekuwa yakiibuka kadri siku ambavyo zimekuwa zikienda, na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake namna ambavyo anatamani kuweza kuona hili jambo pia linaweza kuondolewa kabisa, na watu ambao walikuwa wamekamatwa basi wanaweza kuachiliwa. Sasa ukipita katika mitaa mbalimbali katika jiji la Mbeya, hususan katika eneo ambalo lilipangwa kufanyika tukio kubwa la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kongamano la Baraza la Vijana Bavicha, ambao walitangaza kwamba tarehe 12 ambayo ndio siku hii ya leo itakuwa inafanyika kongamano hilo ambalo ni la vijana na ni siku ya vijana duniani, ambao wao kama Bavicha watakuwa wanaiadhimisha katika jiji la Mbeya. Sasa kauli za Twaha Mwaipaya ndio ambazo zimewaponza na kuhakikisha basi wao kama polisi, lakini pia wao kama Chadema wanaingia katika mitihani mizito ya jeshi la polisi, huku msajili wa vyama vya siasa akiwa amelani tukio hilo na kuweza kukataa zile kauli za Twaha Mwaipaya kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, huku kila mmoja akiendelea kushinikiza namna ambavyo asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea kuwakataa na kuweza kutathmini ni kwa namna gani wameamua kufanya kitu kama hicho ambacho pengine kimekuwa kikiwaumiza sana wanachama, huku kila mmoja akiendelea kutoa maoni yake. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie majukumu mema na kazi njema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.